Naam, shukrani sana Eve Anthony Kazimoto. Na mara hii basi ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Mtazamaji, karibu sana, tuendelee na gurudumu hili ambalo lilianzishwa kuanzia 12:30 za asubuhi, lakini mimi nakamata kijiti hivi sasa hadi kufikia tamati ya kipindi pale itakapotimu 3 kamili za asubuhi. Karibu sana, tuambatane pamoja na katika sehemu hii ya pili ya meza ya majadiliano ambayo mimi huwa napenda kuita meza huru, meza ambayo huwa tunakaa hapa na kikombe cha kahawa au chai, basi tunazungumza masuala kadha wa kadha. Tukiwa na taasisi mbalimbali, wageni mbalimbali, kada mbalimbali, zote hizo, na maana nasema hii ni meza huru. Wanakuwa wanapata chance basi ya kukaa hapa na kuzungumza yale ambayo wanatamani wewe mtazamaji uyapate, uyasikilize zaidi sana kutoka kwao. Na mara hii katika sehemu hii ya pili, mimi ni Anet Nyoni na pamoja nami hapa niko na Gaudens Sierra. Huyu ni mtoto wa nyumbani wa hapa hapa, lakini hii leo amekuja na koti lile la wenyekiti wa makada. Koti hilo, lakini pia amekuja na koti la uratibu wa masuala ya kanisa hapa Tumaini Media. Gaudens, karibu sana.
Nakushukuru sana Anet.
Habari za asubuhi?
Asante. Salama kabisa.
Asubuhi yako iko vizuri?
Salama. Mungu anatujalia.
Mungu anatujalia.
Kwa mara ya kwanza tunakutana mimi na wewe kwenye kipindi Heri ya Mwaka Mpya.
Ndio. Amina, asante sana. Ni kweli ese. Unajua nachukulia ile kawaida tunakuwa tunakutana kwenye makorido huko tunazungumza swala kadha wa kadha na nini na nini, lakini kumbe tukiwa tumekaa hapa hii leo ni mara ya kwanza kwa mwaka huu 2025.
Ya mwaka mwingine huu bwana. Kwa mwaka 2025 ya.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu tena kukutana hapa.
Ndio. Naam.
Na karibu sana. Na kwa kujenga tu msingi, pengine mtazamaji ufahamu kile ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo. Mada ambayo iko mezani ambayo tunakwenda kuijadili katika meza ya majadiliano ni jubilei ya ulimwengu wa mawasiliano na vyombo vya habari. Jubilei ya ulimwengu wa mawasiliano na vyombo vya habari, tukifahamu ya kwamba tupo katika jubilei ile ya miaka 2025 hii tangia kuzaliwa kwa Kristo, na hii yote ni mara tu baada ya Baba Mtakatifu kuitangaza rasmi ama kutangaza rasmi ya kwamba mwaka huu 2025 tutakuwa tunatembea katika jubilei. Sasa katika kutembea katika jubilei hiyo kuna kada mbalimbali zinakuwa zikiguswa. Sasa hii leo purposely kabisa tuna kada ya kwetu sisi wanahabari, sisi wana mawasiliano, na ndio maana tukaona ni vyema basi katika kuelekea katika siku hiyo ambayo itakuwa ni tarehe ya 20 24, tunaanza 24, 25, kilele itakuwa pale 26.
Yeah. 24 hadi 26.
Tukaona hem tuwe na mwenyekiti hapa tuzungumze hasa katika masuala haya ya ulimwengu wetu wa habari, sisi wanahabari, namna ambavyo basi tunatembea katika jubilei hii ya miaka 2025, ambapo kauli mbiu yake inasema kwamba kauli mbiu inasema Jubilei 2025 mahujaji wa matumaini.
Na mwingine ni ya na kuna mawili.
Kwa hiyo nikisema Jubilei 2025 naitikia mahujaji wa matumaini. Ndio, ndio.
Kuna wengine inasemwa jubilei katika mahujaji katika matumaini, na wengine wanasema mahujaji wa matumaini.
Ndio. Mahujaji wa matumaini.
Sasa sina hakika kama tutaendelea hivi au baadaye inaweza kusema bwana tuseme moja kitaifa na tuungane na wengine ulimwenguni kote, kwa sababu kule Roma pia wanasema mahujaji wa matumaini mahali fulani huku kwenye tafsiri sasa ndo, lakini yote tayari
Ukapata moja hii hapa hii. Ndio. Yote kwa yote, lakini pia hata ukiangalia mahujaji wa matumaini na hiyo nyingine, vyote unaona vinaenda katika muktadha mmoja.
vyote vina maana, vyote vina maana tu, hamna shida, kwa sababu sisi ni watu wenye matumaini, sisi tunamtumainia Kristo, umeona, lakini pia tunaishi katika matumaini.
Ndio. Ndio. Tukitumainia kufika kule.
Matumaini yapo kwa sababu sisi tuna fadhila kuu tatu: imani, matumaini na mapendo.
Yes. Ni mapendo. Yes.
Kwa hizo ndio tunaishi humu, tunatembea humu, tunatakiwa tuzishike kama Wakristo wa Katoliki.
Naam.
Kwa hiyo Baba Mtakatifu akaona mwaka wa imani tulishauadhimisha, leo tunaadhimisha
Ndio. Tunaadhimisha tena.
tunaadhimisha matumaini, jubilei.
Tunaadhimisha matumaini. Tukitoka kwenye imani matumaini.
Na huu ni utaratibu wa kanisa, mapokeo ya mababa watakatifu.
Ndio.
Haikuanza na Petro, kwa sababu Petro ndo baba mtakatifu wa kwanza.
Ndio.
Yeye kiongozi wa mitume pia alikuwa na ndio msingi wa kiti cha ukulu ambacho Baba Mtakatifu Francisco anakalia.
Ndio.
Lakini basi kadiri miaka ilivyokuwa inaendelea kwenda, leo tunazungumza miaka 2025 ya Ukristo.
Yeah, yeah.
Kwa mambo yameendelea kukua. Unaona hata papa huyu wa 266, lakini kuna mambo mapya ambayo anayafanya katika kanisa. Hata katiba iliyokuwa nyuma yake ya mtangulizi wake Papa Benedikto wa 16, yeye amerekebisha, tuseme ameboresha. Kwa hiyo kanisa kulingana na wakati na mahali na tulipo na muda, yani vinafanyika vitu hivyo.
Ulipo,
Ndio maana umeona sinodi nayo ina vitu vinafanyika pia kwa ajili ya kumshauri, kuweka mambo sawa, kanisa liende hivyo.
Ndio, maaskofu. Hivyo na wakati pia namna ambavyo wakati unakwenda
Lenyewe misimamo yake ile ya kiasili haibadiliki,
iko pale pale
lakini linaangalia namna ya kutenda kulingana na wakati, ndio.
na wakati.
Kwa sababu huwezi ukasema kwamba leo tuseme basi kanisa sio moja, liwe mangapi? Sisi kanisa letu ni moja, lakini kanisa letu ni takatifu, haliwezi kubadilika kuwa takatifu.
Hapo sasa ni moja. Mtakatifu. Katoliki la mitume.
Katoliki haliwezi kubadilika hata siku moja, la mitume haliwezi kubadilika, iko pale pale, pale pale.
Hawezi kubadilika. Hiyo iko pale pale. Kwa hiyo msingi huo uko pale pale. Haijalishi wakati unakuja na kuondoka, hili linakuja na kuondoka.
Lakini sasa huu wakati tulionao twende nao vipi?
Ndio.
Ndio watu wanakaa sasa hivyo. Kanisa lina wataalamu wa kila aina, kanisa hili.
Yeah, kwa kweli. Yaani katika eneo hilo yani nimejaliwa kuwa na wataalamu na utajiri, niseme hivyo, na utajiri wa wataalamu.
Yeah. Yeah.
Pengine tukirejea sasa moja kwa moja katika mada yetu sisi hii, ambapo tunasafiri katika sisi tukiwa kama mahujaji na mahujaji ambao mahujaji sasa wanahabari.
Yeah.
Sisi ni wana mahujaji lakini ni wanahabari. Kuelekea siku yetu hiyo tarehe 24, 25, kilele hiyo 26, lakini pengine tukitathmini kazi ya sisi wanahabari hasa wa vyombo vya kanisa, maana hapa na tuweke tu msingi mzuri, wanahabari hasa wa vyombo vya kanisa, hii kanisa Katoliki.
Alafu Aneti, sijui ulipataje wazo hili la kusema bwana wao tuje uje tuongee kuhusu jubilei hiyo.
Ndio. Ndio.
Unajua hamna jambo kubwa kama hili ambalo tunaelekea kulifanya.
Yeah. Kabisa.
Alafu fikiria siku moja wana mawasiliano na vyombo vya habari dunia nzima.
Duniani kwa pamoja.
Kwa hiyo hapo maana yake pia kuna ushindani hapo.
Mno. Yaani mno, nani atafanya zaidi?
Nani atafanya zaidi, nani atafanya vizuri wewe? Kwa sababu pia kwenye mitandao na vyombo vya habari vitaonyesha kwamba bwana Argentina walifunika, au Brazil walifunika, au uko wapi Italia, hivyo.
Yeah. Kabisa, kabisa. Wao wanahabari wehe wa Argentina wamefanya hivi. Wamefanya hivi. Vatican pengine huko wamefanya hivi, yeah.
Na kuna Watanzania pia wenzetu baadhi watakuwa kule kwenye ile ya kiulimwengu kule, watakuwa kule Roma.
Ambao wapo huko. Ya kiulimwengu.
Kwa hiyo sasa sisi tunafanyaje Tanzania? Na bahati nzuri imekuwa kwenye majimbo sasa.
Umeona eh? Kwa kila jimbo.
Kwa hiyo kwa mfano jimbo kuu la Dar es Salaam linafanyaje ili kuhakikisha kwamba wale watakaotutazama majimbo makuu mengine kule waseme Dar es Salaam walifunika.
Waone, Dar es Salaam walifunika.
Wenzetu walifanya vizuri.
Wa Mara huko wapi waone, Dar es Salaam.
Bora. Kwa hiyo tumejaribu, kamati imejaribu kukaa, imependekeza mawazo, na bahati nzuri mratibu wa hii jubilei yetu kijimbo katika jimbo kuu la Dar es Salaam ni mkurugenzi wa mawasiliano Padre Joseph Masenga.
Ndio. Na ambaye pia ni mkurugenzi wa Tumaini Media.
Yes, na aliona tuwe na kamati hiyo, tumejadiliana, tumeweka mambo vizuri.
Ndio.
Kutoka mle sasa kachota majumuisho kwamba hii ndio itakuwa dira yetu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo tunaendelea, yani tupo tunaendelea, tuna vitu tunavifanya bado kuhakikisha kwamba vyote vinakaa kwenye mpangilio vizuri ili mambo yaende sawa.
Ndio.
Lakini kuanzia tarehe 24 itakuwa siku ya Ijumaa mpaka tarehe 26 Dar es Salaam patakuwa na vitu vinaendelea kuhusu mawasiliano.
Ndio. Kuhusu mawasiliano.
Lakini naamini pia kwenye vyombo vya habari vya kanisa hata sasa vinaendelea kuwa na programs, na wengine wameshafanya mpaka semina.
Ndio. Ndio. Mbalimbali.
Wenzetu nilikuwa nawasiliana na wenzetu wa Radio Maria, shafanya hata semina kuhusiana na jubilei hii kwa ujumla wake.
Ndio.
Lakini kimsingi najua pia watakuwa wameangalia namna gani wanaweza kaadhimisha hiyo jubilei ya mawasiliano tarehe 24 hadi 26.
Ndio.
Lakini sasa kijimbo tumesema tuweke mwongozo na ambao pia utatufanya tuisherehekee vizuri.
Yeah, yeah.
Ya, kwa sababu mababa pia wanasikilizia.
Yeah.
Na sisi tunatamani siku ikiwezekana tuwe na askofu mkuu aje aone kwamba wana mawasiliano wake wa Katoliki Dar es Salaam wana mwamko au wamelala.
Mnafanya nini? Itakuwa jambo jema sana. Wakatoliki, Anasema hoi au hai.
Na hii maana yake kwamba wana mawasiliano popote alipo, popote alipo, Si tu kwenye vyombo vya habari vya kanisa na si tu vya kanisa Katoliki, kwa sababu tunaamini pia kuna vyombo vya habari vya makanisa madhehebu mengine ya Kikristo wamo wa Katoliki.
Ulipo. Vya kanisa Mengine, lakini wapo wa Katoliki.
Kwa hiyo kokote uliko, manake siku hiyo ujue kwamba unaisherehekea, na ikiwezekana lazima uonyeshe kule uliko kwamba bwana, sisi Wakatoliki tunaadhimisha jubilei ya wanamawasiliano.
Unaisherekea. Yeah, fanya jambo. Tunaadhimisha. Nilikuwa na msikiliza mkurugenzi wetu ambaye pia na ndo mkurugenzi pia tukizungumzia kwa upande wa jimbo katika swala la mawasiliano, Padri Masenge alizungumza vizuri sana katika eneo hilo hicho ambacho amekizungumza kwamba wewe mwanahabari, haijalishi upo katika chombo cha serikali, chombo si binafsi, una mtandao wako wewe mwenyewe, maana wapo wanahabari wengi tu sasa hivi wapo, wana blogs, wana YouTube channel huko na nini.
Yeah. Ndio, ana blogs zao, ana TV online hizo.
Wewe mwanahabari popote pale ulipo, iadhimishe hii siku, fanya hii, yani fanya kitu ionekane kweli wewe ni mwanahabari Mkatoliki na kuna kitu ambacho unakifanya katika jamii yako.
Ndio. Mkatoliki, yeah. Yeah.
Nilipenda sana, yani alijenga msingi huo mzuri sana. Lengo ni nini? Lengo ni kuamsha wanahabari wasione tu kwamba wanahabari wakaona kama vyombo vya kanisa, pengine basi Tumaini, sijui Maria na vyombo vingine vingine wao watafanya, lakini kumbe hata wao waone kwamba wana jukumu la kufanya kitu, kwa sababu wana mchango katika jamii ambayo wanaihudumia.
Yeah. Yeah. Na mimi Aneti, nadhani hata wewe pengine na mwingine anayetutazama, natamani kila mara unapoona kuna jambo limekuja mbele yako uitafakari vizuri, kwa maana yake nini? Kwa nini? Kwa nini kanisa ulimwenguni kote likaamua kwamba jubilei ya kwanza kabisa kuadhimishwa iwe ya wana mawasiliano?
Wanahabari yani.
Yaani mpaka sasa hivi bado najiuliza why? Kwa nini? Yaani kwa nini iwe sisi? Kwa nini wasingekuwa wanaume wa Katoliki dunia nzima?
Wenye wanaume wa Katoliki ama sio WAWATA.
Kwa nini isingekuwa wanawake dunia nzima? Kwa nini isingekuwa jubilei ya watoto ulimwengu mzima?
Kwa nini wana mawasiliano?
Ilikuwa ya kwanza kwenye ratiba ile, mtiririko wa kalenda dunia nzima, ya kwanza kuadhimishwa ni jubilei ya wana mawasiliano.
Wana mawasiliano.
Kwa nini? Kumbe inawezekana mawasiliano ndo catalyst, yani ndo kiungo cha yote, yani huwezi kufanya chochote bila mawasiliano.
Yeah.
Ndio maana hata Yesu anazaliwa kwa mawasiliano baina ya Mungu na Mama Bikira Maria kupitia Malaika Gabrieli.
Mawasiliano. Ndio.
Mawasiliano, yes.
Mawasiliano yale.
Kwa hiyo bila mawasiliano, wenyewe wanawasiliana, neno sio alifanyika mwili akawa, wanaulizana kule, ni mtume nani aende?
Neno mawasiliano yote hayo. Ni mtume nani?
Yesu anasema nitume mimi niende nikawaokoe.
Mawasiliano hayo.
Kwa hiyo ni mawasiliano yani yanafanyika.
Mawasiliano.
Mungu anamuumba Adamu, mawasiliano.
Mawasiliano.
Anamwambia Baba, mimi niko peke yangu, unaona wenzangu
Niko peke yangu, msaidizi jamani.
Mungu anambia tulia, anamtoa ubavu, anamtengeneza Eva.
Tulia. Huyo hapo huyo.
Kwa hiyo mawasiliano ni kiungo cha yote ambayo yanatokea.
Yeah.
Bila mawasiliano hakuna kinachowezekana. Na injili yetu sasa inaonyesha kabisa kwamba imebebwa na mawasiliano.
Yeah. Na mawasiliano kabisa kabisa.
Vyombo vya mawasiliano, teknolojia, yani lazima itumiwe ipasavyo. Kwa hiyo sasa inawezekana kanisa linataka kuona wana mawasiliano wa Katoliki wamejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba injili kweli inaendelea.
Ndio. Inaenda.
Tuanze na nyie, afu baadaye sasa mtoe taarifa za makundi mbalimbali yanavyofanya kazi zake.
Mtoe taarifa sasa makundi mbalimbali. Yani I said yani unajua ulivyokuwa unazungumza hapo kwa namna ambavyo na mimi unanifungua, yani unanipa kutafakari kwamba yani kabisa, yani kabisa ndio tunarudi pale pale ambapo unasema ya kwamba kanisa Katoliki limesheheni yani utaalamu wa kila namna.
Unaona? Kwa hiyo very serious, yani sio kitu kidogo. Haya, wapo watu wametulia.
Kwa mimi naamini hata huu uratibu huwa namna ambavyo umeweka kwamba jubilei katika kutembea na hii jubilei ya 2025 tuanze na mawasiliano, licha ya kuwa kuna makundi mengi na yenyewe atakuja kuadhimisha na siku zao na tarehe zao huko mbele, lakini tuanze na
Ndio yatakuja kuadhimishwa kwa wakati wake, au wangeanza na maaskofu kwa sababu wapo kwenye ratiba.
na wenyewe wapo kwenye ratiba.
Wangeanza na maaskofu ambao kwamba ndo waanze wao, lakini wakasema kundi hili hapa hili.
Tuanze na hawa wanahabari ili pengine baadaye tunapotembea huko sasa kwenda kwa maaskofu, kwenda kwa vipapa, kwa watoto, kwenda kwa WAWATA, kwenda kwa hawa watoe taarifa sasa, waanze kuwa wanatoa taarifa ya yale ambayo yanakuwa yakiendelea.
Kuna wimbo ule unasema waonyeshe unachezaje, waonyeshe sijui na nini. Sasa sisi wana mawasiliano ndio nafasi yetu ya kuonyesha sisi kweli jamani muhimu.
Oneshe. Muhimu.
Kwa hiyo tarehe 24 Dar es Salaam itakuwa siku ambayo imependekezwa na imeazimiwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Tayari taarifa zimeshaenda huko, matangazo yanaendelea kusambaa.
Ndio.
Hii tangazo alilotoa mkurugenzi linaenea kwenye vyombo vingine, kwenye social media huko inasambazwa na kutokea kwenye kundi letu lile la wana mawasiliano wa Katoliki Dar es Salaam.
Nani vyombo vingine, magroup mbalimbali. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni taasisi Yaani Tumaini Media, Radio Maria, TC, wale nani kitengo kile cha mawasiliano watakuwa wanafanya jambo lao wenyewe.
Yeah. Radio Maria. Kuna wanahabari pale.
Vyombo vya habari vingine ambavyo wawili watatu wako pale, Wakatoliki wana organize na wao wafanye jambo lao, kama ni kusali au kula chakula cha pamoja mchana.
Cha pamoja.
Lakini unaweza hata wakapiga picha, jamani leo tumeanza jubilei yetu, hapo mnatupa.
Si tumesherehekea hivi, alafu unatupia kwenye mitandao.
Umeona? Lakini kuna sasa hivi Laudato Si.
Yeah.
Baba Mtakatifu anahimiza sana utunzaji wa mazingira.
Yeah. Utunzaji wa mazingira.
Unaweza hata kama uko peke yako tu ukaambia kwenye taasisi, jamani leo ni jubilei ya wana mawasiliano, mimi ni mwana mawasiliano Mkatoliki, naomba hapa ofisini mkurugenzi nipate mahali nipande mti wa kumbukumbu ya jubilei yetu.
Mimi nataka kupanda mti. Nipande mti. Kwamba katika jubilei hii wakati tunatembea kwenye jubilei 2025 basi mti huu hapa huu.
Kwa hiyo mahali popote ulipo, we kwenye nani taasisi ya serikali
Hiyo na lenyewe wazo, hilo na lenyewe wazo ushamuuzia mtu hapo.
we kwenye taasisi ya binafsi hivyo.
Hilo wazo ushaliuza.
Kwa sababu namna gani tutadhihirisha kwamba sisi tuna imani?
Yeah.
Lazima pia tuwasiliane, tuonyeshe. Huwezi kuwa tunaitwa jina tu Gaudens alafu watu hawajui we Mkatoliki, we nani?
Mkatoliki.
Umeona? Kwa hiyo kama ni Mkatoliki watu wajue kabisa, jamani, Wakatoliki leo wana mawasiliano, wana shughuli yao.
No. Wana shughuli yao.
Kwa hiyo Bwana Anet leo ameomba kupanda mti pale mbele ya ofisi zetu kwa ajili ya hiyo. Au ameandaa chai ya pamoja ofisini, tunywe pamoja chai muda fulani saa 4 hivi kwa ajili ya kumaki hiyo siku.
Ya pamoja. Yeah. Yeah.
Atakata keki kwa ajili ya unanunua keki yako 20,000 tu, unakatakata, unawalisha, unapiga na picha.
Kwa ajili ya kaiandika pale pengine jubilei 2025.
Siku hizi unajua tena
Selfie.
unaturushia kama jamani, nimeazimisha leo siku ya kwanza hii.
Nimeadhimisha namna hii siku ya kwanza hivyo.
Siku ya kwanza tarehe 24.
Yeah.
Siku ya pili tarehe 25 hiyo mjumuiko wa pamoja sasa ni hija.
Tarehe 25 sasa tunakutana.
Wana mawasiliano sasa. Kama ningesema ningekuwa mimi ndo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ni mwana mawasiliano mwenzetu pia, ningesema bwana, barabara fulani zifungwa, wana mawasiliano wanapita,
Sema kabisa. Wanapita.
tuonyeshe shughuli yetu. Lakini basi kwa ajili ya ile tunasema hekima, unyenyekevu na nini, kuona kwamba mambo mengine yanaendelea, tusema basi tutakusanyika Msimbazi, parokia ya Bikira Maria au Mama Fatima, kuanzia saa 2:30 asubuhi.
Ndio. Yanaendelea kama kawaida. Bikira Maria asubuhi.
Itakuwa siku yetu, siku nzima pale, muda wote. Kama askofu mkuu ana nafasi asubuhi, anaweza akatutembelea mchana, atatukuta.
Mchana akatukuta, nafasi mchana, basi akija jioni atatukuta, tuko pale.
Kama ana nafasi mchana, anaweza kutembelea jioni, atatukuta hivyo. Yeyote, yani wa Mkatoliki, mwana mawasiliano, hata kama hauko sasa kwenye nafasi ile ya kufanya hivi kama tunavyofanya sisi, labda umekuwa kiongozi mkuu wa wilaya, sijui waziri, lakini mradi ni mwana mawasiliano kitaaluma, basi tunakualika, ni siku yetu.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Wewe yani nini tunasema, taaluma uliosomea uliokufanya ufike hapo ni hii, basi ungana nasi siku kuisherehekea, kwa sababu bila mawasiliano pengine wasingekujua, wasingekuona.
Ni hiyo. Kabisa. Wasinge kuona.
Mshukuru Mungu siku hiyo kwa ajili hiyo, kwamba jamani, mimi nisingekuwa mkuu wa wilaya, nisingekuwa waziri kama sio mawasiliano.
Yaani nisingetoka, yani nisingekuwa mkuu wa wilaya, nimetokea kwenye mawasiliano huko.
Kuwa nasi, kwa sababu tunaimwendea pale ni Mungu, hatuendi pale kwa ajili ya mtu yoyote mwingine, tunaimwendea pale ni Yesu Kristo, ndo dira yetu.
Yeah, yeah, yeah.
Na ndio maana tutakuwa na maandamano ambayo tutakuwa tumebeba msalaba ule wa Jubilei. Ule msalaba wa Jubilei sisi ndo wa kwanza kuutoa St.
Ndo wa kwanza kubeba.
Joseph.
Ai, bahati iliyoje. Yaani sisi ndo wa kwanza kuushika.
Tumeshika, tunakuwa na msalaba, hata kama sio ule uliosimikwa pale katedrali, lakini tutakuwa na msalaba. Ile ni ishara.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo msalaba ambao utakuwa unaongoza kutoka pale tutatembea mpaka San Damiano, kanisa la hija Mtakatifu Padre Pio pale.
Ndio.
Wengine hawajafika.
Leo wengine hawajawahi kufika pale.
Ukifika pale San Damiano, kwa wale ambao walau tumeendaenda kidogo kwenye maeneo ya vituo vya hija vikubwa vya kimataifa, unaweza ukaonja ladha, ukaona tofauti kwamba kumbe huku duniani naweza nikawa na vurugu vurugu nyingi, lakini ukienda pale, ukitulia pale pale, unasema na Mungu vizuri.
Ndio. Nyingi. Nikaenda sehemu nikapata utulivu.
Na ndivyo ambavyo vimetengenezwa vituo mbalimbali vya hija. Ukienda kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pale, ukizunguka mandhari, ukiangalia zile groto pale, familia takatifu imetulia pale, Ekaristi pale, Bikira Maria pale, Mtakatifu Yosefu. Yaani unaangalia mwenyewe, nikae wapi, nitulie, niongee na Yosefu, niongee na Mama Bikira Maria, au niongee na Yesu Ekaristi.
Nikae wapi? Nitulie, nitafakari.
Hivyo wewe unachagua tu.
Ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo hivyo vimetajwa na baadhi vingine kule Boko, Isidori Bakanja, Mtakatifu Gaspar del Bufalo pale Damu Azizi pale nani unajua mtume wa Damu Azizi.
Ndio. De Buffalo. Yep.
Kwa hiyo napo pia tuna kituo cha hija.
Kwa
Mtakatifu Petro Oysterbay kituo cha hija pale, jina kubwa hilo, mtume ndo baba mwenyewe mwenye kiti chake, umeona.
Kituo cha hija pale.
Kwa hiyo Msimbazi, lakini pia Pugu kituo chetu cha hija ambao Jumamosi hii tutakuwa na hija kumbukizi ya wafia dini wa Pugu.
Tutakuwa na hija ile.
Kwa hiyo ni sehemu ambazo unaenda, ukienda kweli unaongea na Mungu. Na kuna yani hata tungekuwa na mapungufu kiasi gani, yani tu unaelewa lakini ukituliza akili hata kwa sekunde chache tu ukamwambia Mungu kitu hivi, aache kukusikiliza, unajua.
Ndio. Kabisa. Yani kabisa.
Kwa hiyo siku hiyo tumeipata katika miaka 25.
Kabisa.
Tulifanya hivyo mwaka 2000.
Ndio.
Inawezekana wengine pia hawakupata ile fursa mwaka 2000.
Fursa.
Sasa leo imerudi miaka 25 baadaye, itatokea tena mwaka 2050.
Tena. Huko.
Sisi tutakuwepo, pengine hatutakuwepo, pengine Mungu ndo ametupa nafasi hii ili tuingie mbinguni kupitia nafasi hii.
Hii hapa hii. Kupitia hii.
Tunaitumiaje?
Tunafanya nini kwa taaluma yetu?
Wana mawasiliano tumewekewa siku yetu ya kumwambia Mungu, Bwana, sisi ulituumba tukujue, tukupende, tukutumikie, tuje mbinguni.
Tuje mbinguni.
Umeona? Kwa hiyo siku hiyo tunatulia, unaitumia kalamu, unaitumia mdomo, unaitumia kamera, sijui unaitumia chochote unatumia.
Yeah. Yeah. Chochote kile.
Tunasema Bwana Mungu, tumekuja leo sisi hapa, pamoja na kwamba vifaa vyetu tutakuwa navyo kwa ajili ya kuchukua hizo kumbukumbu, lakini leo lengo letu sisi ni kukushukuru na kukuomba baraka zingine.
Kushukuru.
Na bahati nzuri sasa kwenye hiyo ratiba ya siku hiyo kutakuwa na, kama nilivyosema, maandamano, kutakuwa na tafakari.
Ndio.
Maana yake kwamba lazima pia tukumbushwe wajibu wetu, tuelekewe nini Mungu anataka nini, kwa sababu yote haya Mungu ndo aliyaweka.
Wajibu wetu sisi wanahabari. Yeah.
Hakuna mtu alianzisha, ni Mungu mwenyewe.
Kabisa, kabisa.
Mawasiliano Mungu ndo alianzisha. Yesu Kristo alifanya, ingawa hakutumia teknolojia, lakini alianzisha.
Ya hizi ambazo zipo hivi sasa, lakini ilikuwepo tokea huko.
Kwa hiyo jana alimsema mtafsiri alisema mawasiliano yalianza na Musa mlima Sinai pale, anaenda anaongea na Mungu.
Umeona?
Yale ni mawasiliano. Mungu anaandika kwenye mawe sijui zile amri 10, zile ni communication ile, kwenda kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo si kitu ambacho tumekianzisha sisi.
Kabisa, kabisa.
Malaika mbinguni wanaimba utukufu kwa Mungu juu na amani duniani. Mtoto alipozaliwa yule, malaika wanatoa taarifa.
Mawasiliano, kwamba huyo huyo aliozaliwa huyo sio wa kawaida.
Mamajusi wanaona nyota sijui inawapeleka sijui, ni communication ile kwamba wana ile nyota ile.
Yaani unajua ukikaa ukitafakari mawasiliano kwa mapana yake,
Umeona? Sio sisi.
yaani kuna namna ambavyo ni yani unabaki tu unamshukuru Mungu, unaambia Mungu asante.
Umeona?
Hasa katika swala hilo la nyota na majusi ya mashariki, nyota tu ile kwao wao ilikuwa ni mawasiliano yale, kwa sababu iliwapeleka hadi pale alipo mtoto.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yaani unajua wakati mwingine kwa kutafakari ulimwengu huu wetu tulionao huu wa mawasiliano, sasa naambia Mungu asante kwanza kwa kuniweka katika ulimwengu huu wa mawasiliano. Lakini pia itakupa kutafakari sasa wewe katika eneo uliopo kufanya vizuri, kufanya zaidi.
Ndio maana yake.
Yes, kufanya zaidi, lakini ukijua kiongozi wa yote hayo ni Mungu.
Ni Mungu.
Nikinukuu alichokizungumza mkurugenzi wetu hapa Father Masenge katika ule ujumbe wake aliotoa, alisema kwamba jubilei hii iwe safari ya matumaini katika kutuelekeza kutekeleza majukumu yetu huku tukimhofu Mungu.
Ndio maana yake. Kwa sababu wakati mwingine si kwa nguvu zetu lakini pia kwa kuwa hatumtumainie Mungu, hatusimami katika Mungu, tunayumbishwa sana.
Kabisa. Kabisa.
Tunayumbishwa. Yaani mtu anaweza kufanya jambo afu baadaye ukitulia, nilifanya mimi ili kweli? Ile habari niliandika mimi, mbona nimewaumiza watu?
Ni mimi kweli? Umeona?
Lakini ulitumiwa, ulipewa pesa labda, ulifanywa yani jambo fulani hivi ili ufanye hivyo, lakini umefanya uharibifu.
Ndio.
Kama wenzetu wengine waliosababisha labda maafa mahali fulani.
Maafa. Yeah.
Kwa sababu yani Mungu anakuwa umemweka pembeni, lakini ukiwa na Mungu muda wote lazima utajiuliza, hivi ingekuwa mimi ifanyie hivi inakuwaje?
Kabisa. Hivi habari.
Kwa nini nimfanyie mwingine? Umeelewa? Kwa hiyo ndo tunarudishwa hapo. Na sisi ndo maana nakwambia umeniweka kwenye point nani nzuri kweli. Sisi ndo sababu ya kila kitu kinachoendelea duniani.
Kabisa. Yaani kabisa.
Tunatoa kwa midomo yetu, tunatoa kwa maandishi yetu, tunatoa yani kwa vile tunavyofanya.
Kwa maandishi yetu.
Tunaelekeza.
Tunaelekeza.
Dunia ndo inaendelea hivyo.
Kwa sababu wakati mwingine fikiria, watu wana mambo ya hovyo kabisa, lakini unakwenda pale na kamera yako unaenda kuyachukua afu unayarusha. What do you want?
Unatakaje?
Manake unataka dunia ijifunze hayo.
Hayo ya hovyo, hayo uliyotupia huko.
Ya ovyo. Kwa nini usiache ukaenda kuchukua mazuri ukayaweka? Kwa hiyo sisi wana mawasiliano ndio maana tumewekwa wa kwanza.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunachangia vurugu zinazoendelea.
Yaani tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kubomoa tena within a second.
Ndio maana yake. Tungeamua sisi dunia nzima kwamba sasa tunaandika mazuri tu, mimi nakwambia hata miezi miwili haiishi, dunia nzima inakuwa imetulia.
Imebadilika.
Hata miezi hauishi, dunia inatulia.
Imetulia.
Lakini kwa sababu tuna vitu vingi, unataka hela, hela zinapatikana kwa watu wa ovyo ambao wana mambo ya ovyo ovyo.
Mambo ya ovyo, na wanataka hayo, na wanataka hayo haya ovyo yajulikane.
Kwa hiyo utabidi uzifate zile hela, wanataka mambo yao yajulikane.
Namna gani sasa yatajulikana?
Kwa hiyo ndo maana vurugu haziishi. Umeona? Sasa sisi wanahabari turudi, tumrudie Mungu, tumwambie Mungu tumekosa, na ndio maana imewekwa, mababa wametupangia maungamo, sakramenti ya toba, tumrudie Mungu.
Turudi, tumrudie Mungu.
Tujisafishe, tujipatanishe na Mungu, lakini tujipatanishe na wenzetu pia.
Ndio.
Kama kuna mtu mkoseana, labda mmevurugana, jipatanisheni, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu nimekosa.
Mmekoseana, mko vizuri.
Na baadaye tutakuwa na misa takatifu kumalizia siku hiyo.
Ndio. Tarehe 25 hiyo tunaizungumzia.
Hiyo hilo adhimisho pia mwishoni itatolewa rehema kamili. Yaani baraka ya rehema kamili maana yake kwamba inatuondolea dhambi na adhabu zake.
Ndio.
Kwa sababu wanasema baada ya kifo chetu wakati mwingine kuna makovu yanakuwa yamesalia. Ndio maana tunasema kuna marehemu toharani, mwezi Novemba umetengwa kwa ajili ya kuwaombea ili Mungu awaondoe kule toharani waingie mbinguni.
Ndio. Aondoe huko.
Sasa sisi tukipewa rehema kamili, maana yake akitokea siku ile umepewa rehema kamili afu umeanguka, wewe uko mbinguni.
Umeona? Yaani ikitokea siku hiyo rehema kamili imetolewa.
Umepata rehema kamili afu umedondoka pale pale nani Msimbazi, wewe mbinguni.
Moja kwa moja hiyo.
Hata kama utangazwi, lakini ni imani na tutuma kwamba wewe ni mtakatifu, kwa sababu umefanya toba vizuri, umesafishwa, kila kitu kimefutwa, unaanza upya.
Kimefutwa.
Na Mungu alituambia hata mngekuwa na dhambi nyekundu kama damu utasafisha, kwa nyeupe kama theluji.
Yaani taisafisha kwa nyeupe kama theluji.
Hivyo. Kwa hiyo hizi ahadi zake Mungu sio kama za binadamu.
Ni kweli na amina.
Mungu ni kweli kwamba ababaishi.
Ahadi zake ni kweli na amina. Mtazamaji, naomba nikutajie namba hii hapa, pengine ni mwana mawasiliano mwenzetu wakati huu unatuangalia ukiwa katika majimbo mbalimbali huko. Naamini Television Tumaini tuko duniani,
Ndio. Na hii sisi
tuko Tanzania nzima.
tuko Tanzania nzima, lakini pia kwenye ile Tumaini Media app, maana yake wanatutazama popote.
Yes, yes. Manake kimataifa sasa huko mnatutazama.
Lakini unaweza kuingia pia Tumaini_TV kule YouTube ya pia hii kipindi utakikuta huko ya
YouTube utakikuta. Lakini zaidi sana pia kuna kama kuna maoni, kuna ushauri pia, na wewe kama ni mwanahabari tuambie, pengine huko jimboni kwako wewe umejipanga ama mmejipangaje, mmejipanga kuadhimisha vipi katika jubilei hii 2025 tarehe 24, 25, kilele chake kiwa 26, kupitia nambari ya 0742 77 34 44. Nitairudia tena 0742 77 34 44. Nambari hiyo pia inaonekana hapo katika runinga yako ukiwa unaangalia matangazo haya moja kwa moja tukizungumzia jubilei ya ulimwengu wa mawasiliano na vyombo vya habari.
Kwa tunawaalika hata wadau wetu, kwa mfano vyombo vyetu hivi na marafiki, Mlio Maria wana marafiki, sisi tuna marafiki, wajumbe wa bodi zetu wote wana mawasiliano, haiepukiki kwa sababu ni sehemu ya hayo maisha.
Ndio. Kabisa. Ndio. Wote ni mambo na mawasiliano haya.
Lakini mapadri wetu wote ni wana mawasiliano watakaoweza kushiriki nasi, wako masista. Yaani ile ukiwa kwenye majukumu ya uinjilishaji manake ni mwana mawasiliano pia.
Ndio.
Kwa hiyo wenye taaluma ya mawasiliano basi, lakini wale ambao wanaofanya kwa maana ya kwamba labda ni utume wao pia tunawaalika.
Ndio. Tunawaalika.
Kwa tutamaliza na misa hiyo na rehema kamili, na matarajio yetu kwamba baba atakuwepo.
Tuombe Mungu.
Sina hakika kweli kama jubilei ya kwanza kabisa alafu tumkose askofu, alafu sisi ambao ndio kiungo cha mawasiliano Zile atakuja kuna neno anataka kutuambia.
Ya kwanza kabisa jamani, alafu asiwe na sisi. Naamini, tunaamini hivyo.
Lazima Baba Mtakatifu ana neno anataka kusema na wana mawasiliano, na lazima askofu wa kila jimbo ana neno anataka kusema na wana mawasiliano.
Ndio. Ana neno kwa na mawasiliano katika eneo, katika kanisa mahalia.
Lazima. Haikupangwa tu kwa bahati mbaya. Hii ratiba haikuwekwa kwa bahati mbaya. Kanisa linataka kuongea na wana mawasiliano. Kwa hivi baada ya hapo jioni mkurugenzi mratibu wa Jubilei amesema get together.
Kutakuwa na kakitu. Eneo pendwa.
Get together, siku yetu. Tumesali, tumemshukuru Mungu, tumemuomba Mungu, yani kila kitu tumefanya kwa ajili ya kujirejesha kwa Mungu vizuri.
Tujiachie. Ndio. Tumefanya kwa Mungu, tuko vizuri, tushapata rehema kamili.
Baadaye tujipongeze,
Basi baada ya hapo tunakaa, tunafurahi, tunabadilishana mawazo.
tunafurahi. Yeah.
Ya, kwa sababu pia tutakuwa ni wanahabari kutoka vyombo tofauti tofauti tofauti, tumekutana pale
Vyombo mbalimbali, yani wengine hatufahamiani au wengine tunaonana tu hivi. Kwa mfano Aneti anakuona tu kwenye runinga, hajakuona hivi.
kwenye runinga
Kwa hiyo siku hiyo tunakutana, yani tunaongea pamoja hivyo, tunachanganyika kwamba jamani ndio sisi, ndio.
live. Ndo sisi, gala ndo wewe.
Kwa nini sasa mbona mambo huko hayaendi hivi? Basi turekebishe.
Yeah, tunajadili pia hata changamoto zetu, yale ambayo yanatukabili, kwa sababu tuna mazuri tunafanya, lakini wakati mwingine pia kuna changamoto ambazo tunakuwa tukisafiri nazo katika hija hii.
Ndio maana yake. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na hizo changamoto tunazijadili na kuona pengine namna gani ya kurekebisha. Lakini kama mwenzako pia amefanikiwa katika hiyo changamoto, pia ni muda mzuri na wewe kushare na mwingine kwamba sisi tulipitiaga changamoto kama hiyo na tuliopitia tulifanyaga hivi na hivi na hivi na hivi sasa tuko hapa.
Ndio maana yake. Yeah. Yeah.
Yaani usiwe mchoyo, tunasema tunashirikishana tone la upendo kwa namna hiyo.
Ndio, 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 ndio. Kabisa kabisa kabisa. Baada ya siku hiyo sasa, kwa sababu tutakuwa tumetumia siku nzima hadi jioni, tukasema siku ya mwisho ile Jumapili ni Dominika.
Ndio.
Yani tungekuwa tunakaa sehemu moja tukarudi tukafanya kitu tena ambacho pale pale tulipokuwa, lakini kwa sababu tutarudi tutatawanyika, tukasema basi kwenye parokia, mwana mawasiliano kule aliko kwenye parokia yake, kuanzia hivi ambavyo matangazo yametoka, mkurugenzi akielekeza anaeleza kwamba wafanye kitu, yani wasiliana na paroko, wasiliana na uongozi wa parokia kwamba mimi ni mwana mawasiliano Mkatoliki na tuko kwenye jubilei yetu, kwa hiyo labda natamani siku hiyo Jumapili niweke nia ya misa ya kuombea kanisa, kuombea vyombo vya mawasiliano, yani vifanye kazi yake kadiri inavyotakiwa.
Ndio. Kila mtu kwenye parokia yake sasa. Ndio. Ndio. Okay.
Wana mawasiliano wawe na hofu ya Mungu, wasitupeleke kushoto, watupeleke kulia, hivyo.
Ndio. Kushoto.
Yani popote duniani wana mawasiliano wafanye kazi yao kadiri kama alivyofanya Malaika Gabrieli.
Ndio.
Malaika Gabrieli alipeleka ujumbe, yani habari njema.
Habari njema, alafu na ule ule alioambiwa. Yaani hakuongeza pengine, hakupindisha chochote yani ule ule ambaye alipewa na Mungu, yeye akaupeleka vile vile kama ulivyo.
Habari njema, upindishi, upindishe, umeona, Kwa msingi ule ule wa Malaika Gabrieli, tuongee mazuri, tusipende kuweka vitu vya ovyo ovyo ambavyo vinavuruga hali ya hewa.
Yeah.
Umeona? Mimi Aneti simpendi, naomba uniandikie habari hapo, mambo yake ya hivyo. Mnakaa kabisa umetulia.
Unatulia kabisa, jamani, unatumia taaluma yako. Alafu kuna vile watu kwenye mawasiliano huko watakuwa wanafahamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, andika Aneti Nyoni achafua hali ya hewa.
Unaona? Kwa hiyo ufundi ule tuutumie.
Sasa na wengine wakishaona Aneti Nyoni achafua hali ya hewa, mtu atakliki pale haraka haraka kwenye kama ni link, ataenda haraka haraka aone hii link itanipeleka wapi niweze kuyafahamu hayo ambayo ameyafanya.
Umeona? Kwa hiyo yale mambo ya kuharibu haribu tuachane nayo, tupeleke mazuri huku mitandaoni, yani vitu vyema viende, dunia itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi kabisa kabisa kabisa.
Kabisa, na salama kwa kuishi. Na kuponya pia mioyo ya wengine.
Kwa hiyo parokiani pia unaweza ukasema bana, Jumapili ya leo mimi kwa niaba ya wana mawasiliano wenzangu wa Katoliki tunapanda mti mbele ya nyumba ya paroko na kwa masista, labda mbele ya labda eneo la parokia, katikati ya uwanja wa parokia tuwe na mti wa kumbukumbu ya Jubilia ya wana mawasiliano.
Ndio. Kwa jubilei ya wanamawasiliano.
Ni hivyo. Kwa hiyo utakumbukwa daima, mtu unavyoendelea kukua atakumbuka, kumbe hii mwaka 2025 wana mawasiliano walifanya kitu hapa tarehe 26 Januari.
Mwana mawasiliano huyu.
Basi siku inakuwa imeenda.
Kwa siku inakuwa imeisha, siku zetu hizi zitakuwa tumetembea vizuri kama mahujaji.
Mkurugenzi alisema kama unaweza ukaalika ukasema jamani, nataka nitoe ABCs za namna ya
Yeah.
Ya habari.
Andika habari. Kwa hiyo tukapata pia wana mawasiliano wanaochipukia kutoka kwenye jubilei yetu hii.
Ndio wanaochipukia huko. Lakini chachu kawa wewe hapo utakumbukwa ese.
Ukawa wewe. Unakumbuka ukipata saa moja, masaa mawili, unaweza ukafanya kitu kikubwa sana ambacho kitakumbukwa. Sasa parokia ikitoa wana mawasiliano hata watano tu, miaka ijayo hiyo wakawa wana habari.
Ndio. Mkawa na habari. Ni jambo kubwa sana, ni sifa kubwa, ni sifa kubwa mno.
Stari ni sifa kubwa, umeona? Kwa hiyo ndio hiyo.
Kwa hiyo hizo ndo siku zetu, siku zetu tatu na namna ambavyo tuta
Siku tatu hizo Na tumepangiwa siku tatu, namba tatu ina maana kubwa sana. Kuna wengine wamepangiwa siku moja katika kalenda hiyo hiyo.
Tatu. Katika ile kalenda kuna wengine wana siku moja.
Kuna wengine wana siku moja.
Okay.
Wengine wana siku 11. Kuna kundi wa makundi fulani hivi ambayo yanafanana fanana, nadhani wameweka siku 11 na wanatagawana gawana humo namna ya kufanya. Lakini sisi tumeweka 3 days, siku tatu zina maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeah. Baraka. Yani utatu mtakatifu ule utatu mtakatifu umekamilika. Haya, tutaka tukizungumza, lakini tutapitia pia kile ambacho wenzetu nao pia wameshare pamoja nasi.
Yeah.
Huyu hapa anasema, ndugu mtangazaji, huyo mtume na mwamba wa kuchanganua maana ya mawasiliano, na shauri atembelee parokia zote ili kutoa elimu hiyo ya mawasiliano haswa kwa waumini tuliopo Chemba, parokia ya walioko wako Chemba hawa.
Dodoma hii.
Dodoma huko.
Dodoma hiyo. Chemba kwa mbunge nani yule? Mwanatasnia mwenzetu. Aliyekuwa naibu waziri kwenye wizara yetu wakati fulani.
Nani eti jina lake limetoka, utamkumbuka tunavyoendelea kuzungumza.
Tutamkumbuka. Yeah.
Yeah, basi yeye anasema yuko huko anatamani aende.
Mwanatasnia mwenzetu, mtangazaji mzuri sana, alikuwa na akitangaza mpira pia unapenda. Sasa unaona yale makundi uliyosema kwamba umetoka kwenye tasnia au kumekuwa mtu fulani.
Yes. Umekuwa mtu fulani.
Kwa hiyo usisahau kwamba ni mwana mawasiliano. Yes. Sasa yeye bahati nzuri pia sio Mkatoliki, sio Mkristo, Muislamu, lakini yote kwa yote wafanya kazi pamoja, haina nani.
Ndio. Alifanya yote kwa yote. Kikubwa ni ile taaluma yake.
Hata kama ungekuwa na imani nyingine lakini unajisikia kushiriki nasi siku hiyo, mbona tunakuaga kwenye matukio mengine wanakuwepo.
Karibu. Karibu. Tunashiriki wote pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Ila kuna maeneo ambayo yanakuwa ni Wakatoliki tu, lakini kuna mengine, kwa mfano kusikiliza zile message zinazotolewa na siku ile, ina maana kwamba sisi tunapokuwa na tukio, vyombo mbalimbali vya habari pia vitakuja kujua hawa na mawasiliano wa Katoliki wanafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo watatumwa waandishi wa habari hata wa imani nyingine kuja kuchukua.
Wanafanya nini? Kwa hiyo manake na wao watatumwa waandishi na watairusha habari yetu katika vyombo vyao.
Karibuni.
Kwa hiyo tuwakaribishe pia, tutumie fursa hii kuwakaribisha.
Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapeleka habari njema, yaani dunia iwe sehemu ambayo Mungu alituumbia tuishi vizuri.
Yeah.
Ndio maana unaona kanisa linapambana na mazingira kwa sababu yalivurugwa, yaliharibika mazingira ambayo Mungu aliandaa vizuri, afa akamwambia Adamu nenda kasimamie.
Yalivurugwa, yameharibiwa. Vizuri mno.
Sasa Adamu wenyewe ndo sisi.
Ndio.
Sasa sisi tunavuruga, inakuwaje sasa?
Tunakata miti, tunachoma choma hivyo, vuruga vuruga.
Tuvuruga vuruga. Kwa hiyo sisi wana mawasiliano tunakumbushwa, andikeni habari zitakazohakikisha dunia inakuwa sehemu nzuri.
Inarudi, tunarudi kule, tunarudi Edeni.
Tusiandike habari za ovyo ovyo zinazoharibu. Tuandike kwamba jamani, hakikisheni mazingira vizuri.
Yeah.
Jamani, hakikisheni mnapendana. Jamani, hakikisheni mnaishi vizuri, mnasaidiana, mnashirikiana. Msiwasahau wenye shida, msiwasahau wazee na watoto na akina mama.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine makundi yanaumizwa sana, kwa sababu pengine sisi wanaume tunajikuta tunaona tunaweza kutoroka tukakimbia kokote kule, unamwacha mama na watoto wake anahangaika nao.
Yeah. Tumejiweka huko. Mkaacha huko majukumu kwa mwacha mama na watoto. Na unafahamu mama pia hawezi kumwacha mtoto wake.
Hapana, sio sawa. Kwa tuandike habari ambazo zitakuwa zinawafanya kina baba wajue wajibu wao, waubebe vizuri, hivyo wanashirikiana kina mama vizuri kila mahali.
Tunakuja kuzungumzia sasa utume wa mambo ya familia sasa hapo, na kwenyewe kwenye familia nao na jubilei yao.
Ndio maana yake tumo familia, nao wana jubilei yao wana familia na sie tumo wana mawasiliano pia tumo kwenye familia.
Kwa kadiri tunavyokwenda. Bado tupo kwa sababu ni wana mawasiliano, lakini na sisi pia tupo kwenye familia.
Kwa hizi jubilei hizi tuna ya kwetu hii, lakini bado tuna nyingine ambazo tutazishiriki kulingana na mazingira yetu vile.
Zinaenda zinakutana. Huko tunashiriki pamoja. Kwa sababu pia tukija kuzungumzia waka, wana mawasiliano wapo pia, WAWATA wapo pia, kadhalika utume wa familia upo, huko upo.
Wanaume tupo Nyinyi akina mama kwenye WAWATA Tukija kwenye familia tutajikuta wewe baba wewe mama upo hivyo. Kwa hiyo mwaka mzima tutakuwa tunatembea umo, tusafiri pamoja pamoja na sinodi ndio hiyo, tutembee pamoja.
Tunatembea wote, mahujaji wote, tukitembea katika matumaini hayo. Tembee pamoja.
Yes.
Yaani vyote unaona vinaoana, yani humo tembea kisinodi, tunatembea lakini tukiwa na hayo matumaini ambayo tunatembea nayo kwa mwaka huu 20.
Yeah. Taasisi makini sana, miongoni mwa taasisi makini duniani ni Kanisa Katoliki.
Ndio. Kanisa.
Yaani kama kuna mmoja ana mashaka ni sababu zake, lakini ndio maana unaona hata viongozi mbalimbali wa dunia wa mataifa
Wa kiserikali sasa.
wanatafuta kila njia wakutane na Baba Mtakatifu.
Ndio.
Bwana vipi, tufanyeje huku? Kwa sababu muda wote anataka dunia itulie. Umeona Ukraine kule na Urusi, Baba Mtakatifu anawaambia jamani, vipi?
Ya, na, ya, haachi kutoa matashi mema, haachi.
Kwa sababu vinginevyo angesema nchi za Kiislamu kule wanavurugana, anambia jamani, hebu tutulia. Na mabalozi wake kule amemtuma juzi tu katibu mkuu wa Vatican alikuwa kule Jordan kule nchi zile, akakutana mabalozi wote wa nchi za ukanda wa nchi zile za Kiislamu Mashariki ya Kati kule, amekutana nao.
Ndio.
Wale ni maana yake ile diplomasia yenye kuwa jamani, tuelewane, tuishi kwa amani.
Ndio. Tuelewane, tuache hivi.
Hata kama sisi Wakristo tuko wachache, lakini anataka basi nyinyi msigombane hivyo.
Basi nyie msigombane, nyie ndugu.
Kwa nini sisi tumeumbwa na Mungu? Mungu katuleta dunia, hatukumpa chochote, hatukumpa chochote Mwenyezi.
Kwa sura na mfano wake. Ndio.
Kila tungeambiwa duniani ili nikuumbe utanilipa shilingi ngapi nikuandalie mazingira, si tungempa Mungu.
Utanilipa shilingi ngapi? Tusinge kuwepo.
Lakini katuleta kwa kila mtu watu wanaanza kugombania vitu ambavyo wala hawakuvitengeneza.
Tusinge kuwepo.
Umeona?
Mungu amewapa tena, Mungu amewapa papa ili mvitumie vile viwasaidie labda katika maisha yenu, lakini nyie ndio
Ardhi Babu yangu aliniambia ukiona mtu una eneo lako afu sijui ameingia amekata sijui anagombania, mimi ndo nagombania ardhi wakati ukifa sehemu unayoenda kuhifadhiwa yani.
sehemu ndogo.
Sasa unagombania ardhi ya nini wakati utaiacha hii? Yani kuna vitu ambavyo saa nyingine ukifikiria unasema sisi, unamkuta mtu amekwenda madarasa yote lakini anagombana. Hili eneo langu, pengine anaenda kudhulumu kabisa, sio la kwake, anaenda kudhulumu.
Umeingia kwangu. Anakudhulumu wewe.
Sasa siku utaondoka duniani, watakuzika kwenye hilo eneo lote, eka tatu utazikwa kwenye eka tatu, tunazikwa kwenye hicho kisehemu tu, kuna mita ngapi sijui kile kinaitwa.
Ni kuwepo.
Kwa hiyo ukichukua hekima ile inayotajwa ile, ukaenda kwenye vitabu vya hekima, sijui Nabii Yoshua bin Sira, sijui Selemani, vijana Yoshua bin Sira, kwa vijana wamsome sana Yoshua bin Sira, afu watu wazima Sulemani, pitia mule uone.
Ndio. Kwa vijana. Unaenda kwenye Suleimani huko.
Yaani unaweza kusema sasa mimi nahangaika na nini?
Unaona ile hekima ile hekima ile.
Tulia, amka asubuhi Aneti, jiandae na kipindi chako, kahawa au chai, peleka meseji za kueleweka, toka hapo tulia, angalia kazi yako nyingine ya kufanya, ukimaliza rudi angalia familia yako.
Ndio.
Jioni tafakari, sali vizuri, mshukuru Mungu, mwambie naomba unilaze salama, uniamshe salama. Kesho yake amka, tenda hivyo, wewe ni mtakatifu.
Kesho yake amka.
Una shida gani? Lakini tunahangaika na mambo mengi sana.
Wewe pengine wewe hata usitangazwe, lakini wewe ni mtakatifu.
Ndio maana yake tunahangaika na vitu vingine havipo. Kwa hiyo wana mawasiliano, siku zetu hizi tatu tuzitumie.
Siku zetu hizi zitumie vizuri, zitupe kutafakari.
Dar es Salaam, wenzangu wengine huko majimboni najua na nyie pia mnajipanga, wako wenye wako na wenye vitu wao wana mawasiliano kijimbo, wakurugenzi.
Ndiyo, majimbo makuu na yasiyo makuu.
Basi tushirikiane afu tuonyeshane. Yaani mitandao yetu hizo siku tatu ionyeshe Dodoma hivi, Mwanza hivi, Arusha hivi, Songea hivi, Mbeya hivi, hivyo Tabora.
Mitandao yani sio wanaka mitandao izungumze Dodoma hivi, Arusha hivi, Mbeya hivi, Tabora hivi. Kwa Tabora kina Father nani? Father Mambo?
Nani Father Mambo mkurugenzi wa mawasiliano, mmefanya nini hivyo?
Father Mambo. Wakina Kiuko kule Mahenge, akina Father Kiuko, akina tuone huko pia na mnafanya nini.
Maembe unaona
Kwa hiyo Sista Malugala Jimbo Kuu Katoliki Mbeya.
Sister Mwalugala Mbeya mule na mkurugenzi
Kule aje tuone huko wana mawasiliano mnafanya nini?
Kwa hiyo Dominika hii hapa Jumapili kwa baba maparoko, na naamini labda barua itakuwa inatoka moja kwa moja kwenda mtandaoni kuwafikia au kutoka ofisi za jimbo kuhusiana na hili.
Ndio.
Basi tungetarajia pia kwa kupitia kwa mkurugenzi wetu, nadhani amewaomba watangaze pia maparokiani kwamba jubilei ya wana mawasiliano kuanzia Ijumaa na ratiba yake hiyo, kwamba kule parokiani Jumapili siku ya mwisho basi kutakuwa na jambo, lakini siku mbili zile za kwanza, siku ya kwanza kwenye taasisi mbalimbali huko zifanyike, ziwe za umma, ziwe za serikali, ziwe za binafsi, za kanisa, basi wafanye vitu.
Ndio. Jubilei ya wana mawasiliano. Itakuwa kuna hiki na hiki na hiki. Ndio.
Lakini Jumamosi basi wana mawasiliano wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linajumuisha mikoa ya Pwani na Dar es Salaam.
Ndio. Yep. Yep. Yep.
Kwa hiyo kule Pwani, Kibaha kule Mlandizi, wapi kule, wasijione kwamba hawapo Dar es Salaam.
Wasijione Dar es Salaam hiyo. Tuwe pamoja jamani.
Kwa hiyo jamani, saa 2:30 asubuhi Msimbazi Jumamosi.
Tukutane wote Jumamosi hiyo.
Sisi Jumamosi hii nadhani tutakuwa na kikao ambacho kitakuwa kikao cha mwisho kama sikosea, ama labda tutakuwa na kikao katikati ya wiki ijayo kwa ajili ya kufinalize mambo, lakini wajue kabisa kwamba kuna hilo.
Yeah.
Na mkurugenzi amesema pia tunapoenda mkono mtupu wa ulamu, wala uona chochote, sema bwana tieni kwenye kapu walau kwa ajili ya ile get together iwe nzuri inoge, basi kila mtu aweke kitu pale ili director ameagiza kule.
Yeah, kasema msije mkono mitupu. Alafu kaka minoge. Aweke kitu pale.
Maana unajua Msimbazi wakiandaa
Vitu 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 vitu.
si ndio bwana? Kwa sababu si ni wafanyakazi, ni nafasi yetu pia ya kumshukuru Mungu kwa aina hiyo, kwamba walau una kitu chochote kile kidogo unatoa unaweka pale ili mambo yaweze kukaa sawa.
Acha tu. Ndio. Kwa majitoleo yako mambo yaende vizuri.
Yaani tusiende kinyonge, yani sisi tutambe, kwa sababu rais bila sisi ujumbe haufiki.
Ujumbe haufiki. Na anategemea sisi.
Askofu mkuu bila sisi pia ujumbe haufiki.
Ujumbe pia haufiki.
Sasa kama tunafanya kazi na sisi pia tunapata kitu pia kidogo, lazima na sisi tujitutumue, tuonyeshe kwamba baba askofu tuko vizuri, tuko vizuri.
Ndio. Tupo vizuri na sisi.
Na siku nyingine tutakuja kivizuri kabisa kwa ajili ya Geza Ulole, kanisa kuu lile.
Ndio. Umeona eh? Kwa taratibu kafanya kitu hivi kwamba na sisi pia tulifanya ye kitu, tumefanya hivi wanahabari.
Siku tutakuja kufanya jambo, ndio wana mawasiliano tumeweka nguzo Geza Ulole kwenye kanisa kuu pale, itakuwa kumbukumbu nzuri.
Inakuwa ni kumbukumbu nzuri mno mno, yani mno, na itaishi.
Unaona hivyo.
Itaishi. Huyu ametukumbusha, anasema huyu anaitwa Juma Nkamia. Kwa hakika Mungu ni mwema. Kwa mada ya leo tumepata maana, tumepata hakika ya maana halisi ya mawasiliano. Kwa kumbe kuna namna ambavyo mmesaidia watu kufahamu dhana nzima ya mawasiliano.
Yeah. Na unaona hata ndio maana hata serikali wanao wa kutosha, kwa sababu wanatambua nafasi ya wana mawasiliano.
Wengi wanatambua nafasi walionayo.
Sio kwamba anakosea rais, afanyi bahati mbaya, afanyi siasa, anajua maana yake kwamba ni communicators, ni watu ambao wanaweza kukupelekea message ukiwaweka mahali, yani wanakupelekea message popote, na ni kiungo wale na sisi sasa, kwa sababu sisi tukijua kule bungeni kuna watu wetu pia tunaheshimiana nao pia, jamani, wako wenzetu kule, unajua Unajua kwenye serikali wako wenzetu kule, unajua.
Sio bahati mbaya. Nakupelekea kuna yeah. Naheshimu. Kabisa kabisa, Mko wenzetu kule.
Kwa hiyo mawasiliano hata kuna namna ya kufanya kazi nao inakuwa ni rahisi hivyo.
Inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wasione kama labda pengine rais wakati mwingine kwenye uteuzi mkeka ukitoka ukiona Aneti Nyoni, jamani sishtuke. Ukiona Aneti Nyoni sishtuke, anajua nguvu ama wako wengi, wako wengi.
Anajua maana Ikulu kule unaona wana mawasiliano wenzetu wapo. Jamani, mje Ijumaa hiyo, yani Jumamosi hiyo mje
Yani nitafurahi kweli kuwaona wa kutoka wizara mbalimbali.
wote wawepo, yani tuwepo tuonyeshe mshikamano.
Tuwe pamoja, tushiriki pamoja.
Na hii hata kama kuna wengine hawajawa na hiyo mshikamano wa hivyo, wa wana mawasiliano labda katika imani, wanaweza kujifunza vya kutoka kwetu, na wao wakawa jamani, mbona wenzetu wanaweza kukutana pamoja afu wakajadiliana, lakini mambo mazuri ambayo hayana hata hayana shida.
Ndio. Kabisa kabisa, wakaichukua hiyo. Mazuri anaigwa. Na makando kando yani.
Yani wanajadiliana, wanaongea kuhusu nchi yao, namna gani wataifanya iwe nzuri zaidi.
Nchi yao
Umeona? Sasa kwa nini na sisi tusiwe nayo? Unakuta, umeona sasa hivi kuna wanawake wa Kristo, lakini kuna wanawake wa Islamu.
Kuna wanawake Waislamu. Yeah.
Wote wanajadili mambo ya dini, lakini na mambo ya nchi pia yanapita pale.
Mambo yao. Wanajadili pia. Alafu baadaye unakuta tunakutana kwenye ile umoja ule ile ya pamoja yule.
Ya pamoja ile unakuwa ndio hivyo.
Umoja tunakaa tunajadili sasa, unatoa mchango wako.
Na kwa sababu taifa letu sisi viongozi ni wa dini zote, kwa unakuta wakienda sasa kwenye nafasi kama serikali mambo yanaenda vizuri, kwa sababu kote tunafanya vitu kwa upendo, sio kwa sababu sisi tunataka ya kwetu au wao tunafanya kwa upendo.
Wanakuwa mambo yetu yanakuwa yanaenda kwa upendo. Kwa upendo, na upendo ndio ambao unatuongoza.
Yeah, hivyo unity in diversity. Lakini mwisho wa siku tunakutana wote katika nia moja, tuna nia moja.
Yeah. Kwa pamoja.
Yeah.
Haya, Gaudens, muda naona sio rafiki, natamani tuendelee.
Tungekaa mpaka kesho.
Yani, natamani tuendelee tuzungumze tu yani. Da. Kiangalia muda tena hapa basi unanyong'onyea yani.
Unatukimbia.
Unanyong'onyea.
Yeah.
Lakini pia kwa kweli
Kwa hiyo tunawaomba pia wale ambao inawezekana walisinzia sinzia kwenye huo umoja wa mawasiliano wajitahidi, kwa sababu mara nyingine sisi tunakuta kwenye taasisi zetu tuko na mambo mengi, tunashindwa kukutana kila mara, yani hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini basi walau hii tukumbushe kwamba tunahitaji tuwe tuna nafasi hizo za kukutana.
Nahitaji.
Yaani kama tutaweza kukutana kwenye hii jubilei, pia tukumbushe kwamba mara kwa mara tutahitaji kuwa tunakutana hata wenyewe tu kujiorganize, jamani leo nini, miezi mitatu mara moja labda.
Mara moja mnakutana.
Leo nini bana, twende Coco Beach labda tukafurahi. Wana mawasiliano wote tunaenda Coco Beach, tunaenda kufanya pale mahali watu waone hapa leo mbona wamekuja watu tofauti, wamevaa mavazi ya heshima, wana adabu zao, wanaogelea kwa adabu hivyo, umeona eh?
Mnafurahi. Mana adabu zao.
Kama kuna watu walikuwa wanaenda maeneo hayo labda kwa vurugu vurugu, wamevaa mambo wanasema oh, tumekuja kurekebisha hali ya hewa bora.
Wakiwa kwa vurugu, unaona hawa leo mbona watu hawa wapi? Tukafanya mabadiliko.
Kwa hiyo hivyo
Inawezekana. Inawezekana kabisa. Haya Gau, muda sio rafiki jamani. Nikushukuru sana mtazamaji, lakini pia nikushukuru Gaudence Hyera kwa kuwa pamoja nami hapa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai.
Ndio.
Lakini zaidi sana kuna mtu amekiri hapa kwamba kuna namna ambavyo tumemfungua hasa kuelewa mawasiliano katika mapana yake na namna ambavyo sisi tunatenda kazi.
Yeah. Yeah.
Yote kwa yote ni katika kusafiri katika hija hii ambayo sisi tukiwa kama mahujaji wa matumaini basi tunasafiri pamoja 2025, jubilei ya miaka 2025 tangu Kristo
Ambayo ilizinduliwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisco pale Roma kwenye uwanja wa Mtakatifu Petro kwenye mkesha ule kanisa kuu la Mtakatifu Petro, fungua lango takatifu lile.
ya Roma tarehe 24 mkesha ule. Ndio.
Kwa hiyo kwenye maparokia yetu kuna mlango ambao waumini wanatakiwa wautumie, mlango mkubwa wa kanisa.
Ndio,
Ule ndo mlango wa kupitia unapoingia kanisani na kutoka pia, sio vibaya, sababu ndo mlango wenye baraka.
mlango wa kupitia. Ndo mlango wenyewe, ndo
Kanisa kuu pale St. Joseph, mlango wenye baraka, ule mlango mkuu.
mlango wenye baraka.
Kwa hiyo hiyo kwa mwaka mzima hivi ni vizuri kutumia na tutumie yaani ukitumia mwaka mzima vizuri, yani hivi maana yake yani utakuwa ushazoea sasa kuishi hivyo.
Tunasafiri hivyo. Kabisa.
Yaani ni mazoezi ambayo yanakufanya sasa unaondoka kabisa kwenye mambo ya dunia ya ulimwengu.
Unaondoka kabisa.
Wewe ulikuwa unatumia hela vibaya, utaacha kutumia hela vibaya.
Taacha.
Watoto wako watakuwa mara sijui unadaiwa ada, sijui hela zitakuwa zinatulia, unajua.
Kabisa. Ongea neno. Umemponya mtu.
Hela zitakuwa zinatulia, unashangaa mwenyewe, kumbe nina hela kwenye akaunti, kwa sababu mambo mengi umeachana nayo ya vurugu vurugu zisizokuwa na mpango.
Kumbe na hela jamani. Kumbe na Umeona, ukafocus.
Kwa hiyo tujizoeshe hivyo mwaka huu.
To focus. Ushangaa mwisho wa mwaka huu basi una kitu kikubwa tu umekifanya ambacho ulikuwa nadhani ulikuwa unakiona kigumu kukifanya, unakuta umekifanya.
Yeah. Na Baba Mtakatifu amesema spes non confundit, kwa maana ya tumaini halitayarishi, tumaini halikatishi tamaa. Yaani kwenye matumaini kukatika tamaa hakuna.
Hakuna kukata tamaa. Wewe unaendelea tu kutumaini.
Na katika dhambi kubwa ambayo haisamehewi ni kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa unajua inapelekea mpaka mtu mwingine anaamua kujinyonga, anaamua kujiua, anaamua kuua mkewe na familia na watoto, hivyo amekata tamaa vitu.
Kukata tamaa ni dhambi. Anakatisha uhai. Umeona? Kwa sababu tu amekata tamaa. Gaudence, mimi nikushukuru.
Yeah.
Lakini zaidi sana nikushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia 12:30 za asubuhi wakati kipindi hiki cha Kahawa au Chai kinaanza, na mara hii tunahitimisha hivyo kimawasiliano. Nikusihi tuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini. Mimi ni Anet Nyoni.
Ani tunaishukuru kamati yetu ya maandalizi.
Yeah. Okay.
Jamani, kamati nzima ya maandalizi kule Umakada na mababa wote, tuna mababa kule walezi wakiongozwa na mkurugenzi na Masenge.
Ndiyo.
Kwa hiyo asante sana kwa hatua tuliofikia na tuendelee hivyo.
Haya.
Yeah.
Haya, kwa heri na nikutakie siku njema.